Barabara bati gutwita
Onani umbrella.
We are well represented here.
These are good members. Twarie tuthini kwa ground.
Oria turi bana kwenda kuri
So cool.
Baba kwaria baria twaja kubimbiria.
Majority, minority.
Utikamagara tukaria ni ona ngatiga kuga guti muntu umburia ni ona ngauga atia.
Onani.
Ni kwanja ni ndi independent muno in my life.
Uruga atia? Tuge atia?
Majority, minority.
Butwire why you came here, the discussions that you had with the speaker. I believe you'll be free to say the discussion that you had. And because we did that a call to have kuleta pamoja Mount Kenya East.
Nukungwata nukungwatiria corona.
Yana kugwata ukamugwatiria.
Niyo ndi tata buru lakini ate kumenya niyo ndi tata buru.
For their company and
Njeri na mwana ata.
Oya kuiniria
Ai Njeri.
Kona ngikwa irokina. Na mangiri.
Niwe mbinaganga.
Wewe na kadi. Kasusanari.
Sana watendi saendendi what to say.
Ari na konge kwa Ruto.
Nagarorire.
Ruto na igwa Kuria.
Atigatue Wakuria.
Anga ngeta ya Ruto.
Kuria ira tari Ruto.
Ari Ruto no mutumite.
Hakuna.
Ari na konge kwa Ruto.
Nagarorire.
Ruto na igwa Kuria.
Atigatue Wakuria.
Anga ngeta ya Ruto.
Kuria ira tari Ruto.
Ari Ruto no mutumite.
Hakuna. Na leo tumefanya kikao na National Assembly Speaker na tumekuja hapa sababu serikali hupangwa na watu wasipojipanga huwa watapangwa. Na kwa muda sana eneo la Mlima Kenya tumelia kuwa hatujawakilishwa, tumeachwa nyuma, na tunajua kuwa hatuwezi kulia bila action ama bila kuleta chochote kwa meza. Kwa hivyo sisi kama eneo gatuzi la Tharaka Nithi tumeweza kukuja ili tuweze kumuunga mkono Justin Muturi ambaye ni speaker, kwa sababu tunataka wakati maendeleo ya Kenya inaenda kugawa kwenye meza, tuna mwakilishi ambaye ataongea mambo yetu, na hataongea mambo ya Tharaka Nithi peke yake, ataongea mambo ya Mount Kenya East. Manake wale ndugu zetu wa pande ile ingine wanatuunga mkono, ili tukue na kiongozi ambaye wakati national cake inagawa katika serikali ya Kenya ambayo inakuja kuundwa, tuko na mwakilishi ambaye atazungumza mambo ya uchaguzi, vile tutaweza kupata wajumbe, vile tutaweza kupata mawaziri, maendeleo, miradi ya maendeleo, ni nini haswa Mount Kenya tunataka. Tutazungumza mambo ambayo tutaweza kufikishia yale mambo yote tumekuwa tukiambiwa na wananchi kama leaders, na hatujaweza kuwa na mtu ambaye anayafikisha kwa meza. Tunataka kumuomba National Assembly Speaker ambaye tumemwekelea mikono leo, hiyo ndio kazi tunamtuma. Kuwa mambo yote ambayo tungependelea kama Mount Kenya East aweze kufikisha pale, tuunge mkono maendeleo, ndio pia sisi tuwe njia ama tuwe pahali pamoja na nchi nyingine ya Kenya kwa mabarabara, maji, miradi yote ya maendeleo. Tunataka awe akituzungumzia pale. Na ningependa kusema jambo moja la muhimu sana, kuwa yeye hajachaguliwa na mtu, kuwa ameweza kuwa speaker kwa misingi ya government mbili mara mbili, yani ni kuwa ana uwezo na ni mtu ambaye anaketi vizuri na viongozi wa juu na viongozi wa chini. Hana mwelekeo yote kuunga pande hii, tuseme ni wa Meru, ni wa Tharaka Nithi, ni wa Embu. Yeye ni mtu ambaye anatuletea yule utengamano na umoja kama eneo la Mount Kenya East.
Leo hii tumemtembelea spika wetu wa National Assembly, na ni kwa sababu sisi wenyewe hata kuna mambo yalitendwa na wazee wetu wa kutoka Meru as a whole, hiyo inaitwa Njuri Ncheke. Wakasema hata wanataka mtu wa kuwazungumzia ama spokesman. Na sisi ya kwamba asa sisi kama watu wa Tharaka Nithi leo tumepokea mwaliko wake na tukaingia, na tunaona ya kwamba vile wazee walifanya ni jambo la busara, kwa sababu katika hii mlima ya East hatujawahi kuwa na msemaji yoyote since 1963, since the independent mpaka wa leo. Kwa hivyo tumefurahia sana kuwa yeye ndiye kiongozi wetu wa mlima Kenya, hiyo kutoka kwa njua, hiyo ninasema hiyo. Kwa hivyo sisi tumemuunga mkono 100%, kwa sababu sisi tunahitaji hata sisi tuwe recognized by other tribes in Kenya. Kwa hivyo sisi hatuna tashwishi wala shida yoyote, tukimwekea mikono yetu tuseme ndiye msemaji wetu katika Mount Kenya East. Hii ni historia kwa sababu hatujawahi kuwa na kiongozi kama huo katika Mount Kenya East. Asante sana.
Yetu watu wa kutoka Mount Kenya East tumekuwa tukikaa pamoja na watu wa Mlima Kenya, ule tunawaita our elder brothers, na tungeomba siku hata sisi leo watuunge mkono, kwa sababu tumekaa na wao, nyanya zetu walikaa na wao. Sasa umefika wakati wetu na wao watusikilie mkono kabla tumewasikilia. Kwa hivyo ningeomba wao wasiingie kutuletea panganga ingine.
Na furaha sana leo, siku ya leo tumekuwa invited na Speaker wa National Assembly Honorable Muturi, na ametueleza mambo kadhaa kuhusu safari hii, na pia sasa kama viongozi pia tumemwahidi ya kwamba tutasimama na yeye kwa sababu tunatafuta kiongozi ambaye ataweza kushikanisha watu wa Mount Kenya East, na hilo ni jambo ambalo tumekuwa tukitafuta kwa muda, na sasa hii sasa tuko na furaha kubwa kwa sababu tumepata yule kiongozi na tuko na imani kubwa ya kwamba ataweza kushikanisha watu wa Mount Kenya East na hata pia Mount Kenya region as a whole. Kwa hivyo kwa sababu tuko na matarajio makubwa sana, kwa sababu katika mwaka wa 2022 tunatarajia kwamba viongozi wakuu katika serikalini watakuwa wametoka pande hii. Kwa hivyo tuko na furaha na tumeshukuru sana, na tumezungumza, tumekuwa waheshimiwa wote wa Tharaka Nithi na tumemhakikishia kwamba tutamuunga mkono. Asante.
Issues to do with unity within Mount Kenya East region, and we have agreed that we will pursue that agenda of unity within Mount Kenya East region so that come the next political dispensation, Mount Kenya East will be properly placed within the national political landscape. We don't want to miss out from the forthcoming government, national government. So that is the much I can see, and I thank our host, who is the Speaker of the National Assembly, for seeing it necessary to consult with all the leaders, including, well, the county assembly members, including even the Njuri Ncheke elders, including each and everyone, because Mount Kenya East is a large region, and it has its own advantages. Yeah. So that is the much you can see as of now. Unity, unity, unity for the Mount Kenya East region. So thank you very much.
Tumesema siku ya leo maneno ya Mount Kenya East ni unity. We need to unite all of us ili at least tuwe na kiongozi mwenye anaweza chukua bendera ya Mount Kenya East aipepee, ipepee na iende, at least tupate president. So sisi kama wajumbe wa Meru County tumekutana siku ya leo na tumeonelea kwamba hata Muturi ametosha kuwa hata president of this country. Asanteni sana.